Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mambo ni aje? Mambo ni aje, mwana Hot Data 24, ni wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nakusogezea vitu ambavyo ni hot kweli kweli, na katika mitandao ya kijamii pia inazidi kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hii leo. So moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuwavuruga watu wengi sana ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye of course ni msanii kutokea hapa 255 na amekuwa na maajabu makubwa sana kwenye engo ya muziki, na of course tumezidi kuona namna gani ambavyo anazidi kuelevate na kufanya muziki wake uzidi kuwa ni muziki ambao unazidi kusound sana kwenye masikio ya watu na kukubalika kila siku. So nakukumbusha kwamba siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 Diamond Platnumz kupitia kipande cha Insta Story aliweza kuandika ujumbe kama ufuatao, akiandika kama hivi kwamba Bongo Flava album before the holy month of Ramadan. Na tunajua kwamba holy month bwana ya Ramadhani inaanza mwezi wa tatu, so hapa tunategemea mwezi huu wa pili ambao tumeweza kuingia album ya Diamond Platnumz itaweza kudondoshwa kwa promise ambayo aliweza kuiweka siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. So akuweza kuishia hapo, akaandika ujumbe mwingine akasema chana na Zuena yatapita, ni uchafu tu. Lakini pia akamalizia na kusema nataka niwakumbushe nini kilifanya nikapendwa. So ujumbe kama huu ambao of course Diamond Platnumz aliweza ku notes out kipindi cha way back tarehe 12 mwezi wa kwanza, uliweza kuonesha kwamba ni promise ambazo anaziweka na zingine zikionekana kwamba anataka kuprove kwamba kwa nini watu waliweza kumkubali kipindi cha way back miaka 2009 huko mpaka right now 2026, 25, ambapo of course tunaona ana miaka 16 kwenye game. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo game yake imezidi ku elevate na idadi kubwa watu inazidi kukubali kile kitu anachokifanya. Nikizungumzia fan base yake inazidi ku appreciate anachokifanya. So atawaprove vipi watu kwamba yeye alikuwa anapendwa kutokana na talent yake, the way ambavyo anaimba, the way ambavyo anajua kusound na kutengeneza mziki mzuri ambao unazidi kukubalika na idadi kubwa ya watu, ni kutokana na hicho ambacho anakifanya kwa namna moja au nyingine, au sio bana? So kitu ambacho ameamua kukiweka wazi bwana ni moja kati ya project ambayo aliweza kuipromise huyo mwezi wa kwanza, nikizungumzia tarehe 12 mwezi wa kwanza, akidai kwamba kuna project ambayo inakuja, ambayo hii project ukiangalia project alizokuwa amezitaja kama Zuena na Yatapita ni project ambazo ililenga kuweza kuwagusa watoto wa Uswahilini ambao mimi napenda kuwaita ni TBS au bana, ambao wanaweza kuverify mziki huu ukaweza kuwa ni hit au so hit. So tunaweza kuona uwezo wake mkubwa bwana kuweza kutoa project hiyo ambayo inaitwa Nitafanyaje, ambayo of course ilitolewa siku ya jana, na leo tunazidi kuona ukubwa wake, challenge zinazidi kuwa nyingi, watu wanazidi kuvibe nayo na kuweza kufika katika level ambayo ni hali ya juu sana sana sana. So kitu pekee hichi kinazidi kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz kila project ambayo anaitengeneza anakuwa na goals zake kwamba hii itaenda kuwa ni project ya kimataifa. Ndio maana tunaona ngoma kama Komasava, ngoma kama Shu, ngoma kama Jeje Usobana ni ngoma ambazo zinatengenezwa kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zinagusa watu wa mambele. Lakini ngoma kama Yatapita, Zuena, Usobana, Nitafanyaje, hii ni ngoma ambazo zinakuwa zina capture attention ya watu wa Uswahilini, ambao of course ngoma ikihit Uswahilini basi ushuani lazima iweze kutrend kwa namna yoyote ile, kwa sababu Uswahilini ndio TBS ambao of course wana verify mziki kwamba huu ni mziki OG au sio mziki OG. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.